Familia moja katika kijiji cha Ikonyere, Ejinja, eneo bunge la Lurambi, inaomboleza kifo cha mwanao wa kike aliyepatikana ameuawa nyumbani mwa mpenziwe Alhamisi iliyopita.
Mwanahabari wetu Geoffrey Nyongesa anakuletea taarifa hii na nyinginezo mbalimbali tu kwenye mkusanyiko wa taarifa kutoka majimboni.
Inaarifiwa Pauline Mukoli mwenye umri wa miaka 28 alikuwa na familia yake wakati wa chakula cha jioni, ila akatoweka usiku huo na kupatikana ameuawa katika njia tatanishi nyumbani mwa mpenzi wake. Kulingana na mama yake marehemu Hadija Hassan, mshukiwa ambaye ni fundi wa pikipiki mjini Kakamega, aliwasiliana nao kwa njia ya rununu na kukiri kutekeleza mauaji hayo, huku akiahidi kuchangia shilingi 2,000 za kugharamia maziko.
Sasa kuna mama anatoka huko ng'ambo anauza pombe. Huyo kijana alipigia huyo mama anaitwa Magi simu. Na huyo mama anasema huyo kijana alimpigia simu akasema mimi ni Aizo na mimi ndio nimeua Pauline.
Kwa sasa mwili wa marehemu unahifadhiwa katika makafani ya Kakamega kusubiri matayarisho ya maziko, huku polisi wakianzisha uchunguzi. Kwingineko, chama cha wanaoishi na ulemavu wa ngozi maarufu Albinism Society of Kenya wameitaka serikali kuu kuongeza mgao wa fedha kwenye bajeti ili kuwawezesha walemavu wa ngozi humu nchini kupata mafuta maalum ya kuwakinga dhidi ya miale ya jua inayosababisha saratani ya ngozi. Kulingana na mwenyekiti wa chama hicho Isaac Mwaura, serikali imewabagua walemavu wa ngozi. Aidha, amewataka walemavu wa ngozi humu nchini kuwania nyadhifa mbalimbali za kisiasa kwenye uchaguzi mkuu ujao kwa lengo la kupata uwakilishi sawa uongozini.
We have had representation in the National Assembly. We have had representation in the Senate. And when we tried to speak the truth, some of us were shown the door. But we are happy, we are still in court. God is the best judge.
Maafisa wa polisi kutoka kituo cha Central County ya Nairobi wamewakamata washukiwa wawili wanaohusishwa na utengenezaji wa nambari gushi za usajili wa magari. Kulingana na OCPD wa Central Adamson Bungei, washukiwa walikamatwa katika karakana ya Grogon mjini Nairobi wakiwa na bidhaa hizo, huku ikikisiwa kutumiwa kutekeleza uhalifu. Washukiwa wanazuiliwa katika kituo cha Central, polisi wakianzisha uchunguzi.
Kenyans be very much aware of these manufacturers who make dubious or fake number plates. This is for any other heinous crime that can be committed here and there.
Na idara ya kitaifa inayotoa huduma kwa polisi imepigwa jeki kwa kupokea zaidi ya magari 80 aina ya Land Cruiser kwa lengo la kupiga doria na kuimarisha usalama humu nchini. Magari hayo ambayo yalitengenezwa humu nchini yalipokezwa kwa idara ya usalama katika kiwanda cha kutengeneza magari mjini Thika. Mpango huo ulianza mwaka 2013 huku idara hiyo ikipokea takriban magari 2500 kufikia sasa. Geoffrey Nyongesa, NTV.